بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, muombezi wetu, mwalimu wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametujumuisha katika moja ya nyumba zake kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatukirimu kwa taufiki zake.
Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 5, Suratul Maida. Na kama tulivyotangulia kusema katika darsa lililotangulia kwamba ndani ya sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ulingano wa kuwalingania moja kwa moja waumini ameuleta ulingano huo mara 18 kuonyesha kwamba sura hii muna maagizo mengi muhimu ambayo wanaagizwa waumini na Mola wao. Na kwa maana hiyo, kama alivyoagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha quria alquranu fastami'u, inaposomwa Qur'ani watu watakaohudhuria mahala hapo wanawajibika kukusudia kuisikiliza Qur'ani. Lakini vile vile Allah amewaamrisha waliohudhuria mahala hapo kwa kuwaambia waansitu, mnatakiwa munyamaze, la'allakum turhamun, kama munataka kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Bila shaka tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutaka rehma na radhi za Mwenyezi Mungu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe yale maagizo yake atakayotuagiza na yale makatazo yake atakayotukataza, vyote tuvitekeleze kwa maelekezo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darsa letu lilisimama katika aya hiyo ya 6. Aya inaeleza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, idha qumtum ila salati, mnaposimama kutaka kutekeleza swala, iwe ya sunna, iwe ya fardhi, iwe ya janaza. Idha qumtum ila salati, mnaposimama kutaka kutekeleza swala, faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu, wa aidiakum, muoshe na mikono yenu, ila almarafiqi, pamoja na mirfaqi zenu, muoshe pamoja na vifundo vya mikono kuelekea katika mabega yenu. Haya ndiyo maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la kuelekea kupata tahara ya kuondokana na hadathi ndogo. Na hadathi ndogo ni kila hadathi ambayo inaondoka kwa kutia udhu. Hilo ndiyo jawabu lake. Ukiulizwa mal hadathul asgharu, ni ipi hadathi ndogo? Jawabu lake kullu ma aujaba alwudhua. Hadathi ndogo ni kila hadathi ambayo mwenye nayo inamuwajibikia kutia udhu. Na ukiulizwa mal hadathul akbaru, ni ipi hadathi kubwa? Usihangaike kwa kusema hedhi, janaba, istihadha, wilada. Wewe sema kullu ma aujaba alghusla. Hadathi kubwa ni ile hadathi ambayo inamuwajibikia mwenye nayo kukoga. Hiyo ndiyo hadathi kubwa. Kwa hivyo Subhana anatusomesha kuhusiana na hadathi ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati Ai idha aradtumul qiyama ila salati, mnapotaka kusimama kutekeleza ibada ya swala, wa antum muhdithuna, ili hali hamna udhu, ili hali hamna udhu, faghsilu wujuhakum, basi ziosheni nyuso zenu, wa aidiakum, na muoshe mikono yenu, ila almarafiqi, pamoja na mirfaqi. Ila min maaniha alintiha, katika maana zake ina maana ya kukomea mahala, lakini hapa ila imekuja katika maana ya maa. Kwa hivyo tunapoosha mikono ni lazima mtu ahakikishe ameosha pamoja na hivi vifundo vya mikono ambavyo vinajulikana kama mirfaqi. Anapotia udhu ahakikishe sehemu yote ya mkono wake ameosha, sio amepaka. Kwa hivyo ila almarafiqi, aoshe mikono pamoja na mirfaqi. Anatueleza hivyo subhanahu wa ta'ala, akatwambia wa antum muhdithuna. Mfasiri anatuambia hivyo kwa maana hapo kuna majazu hadhfin, kuna majaz hadhfin, majazi, kuna kitu ambacho kimeondoshwa. Maana yake kama utaisoma hivyo ilivyo, kwamba kila mtu anapotaka kuswali awe na udhu awe hanao, analazimika kwenda kutia udhu tena. Lakini hii kutwambia wa antum muhdithuna, hichi ndicho kilichoondoshwa, ambacho ili ukatie udhu ni lazima ikiwa huna udhu, ndio hicho kilichoondoshwa. Idha qumtum ila salati, mnaposimama kutaka kuswali. Katika neno idha qumtum ila salati pia tunapata ishara nyingine kwamba swala inaposwaliwa kama mtu hana dharura ni lazima asimame. Tunapokwenda katika vitabu vya fiqhi, katika nguzo za swala, alqiyam, miongoni mwa nguzo hizo lazima mswaliji asimame, labda awe ana udhuru hawezi kusimama, ndiyo Mtume akaeleza fasalli qa'idan, hapo utaswali kitako, na hata kama ukuweza bado Uislamu unatoa nafasi kwa wafuasi wake. Faala aljambi, swali ukilalia ubavu, ima wa kulia au wa kushoto, lakini kama wa kulia uko mzima ni bora kuufadhilisha ubavu wa kulia. Kama ikiwa mbavu zote hazikuwezeshi kuswali kwa kulalia hizo, basi faswali mustalqiyan, swali hali ya kuwa umelala chali, ili mradi maadamu akili zako ziko hadhir, bado hujawa na udhuru wa kuacha swala. Tayib, anatwambia subhana, aighsilu lwujuha wal aidiya, kosheni nyuso na mikono, maa almarafiqi, pamoja na mirfaqi, wamsahu biruusikum, ama kwa upande wa kichwa, kichwa kipanguseni maji. Na unapokwenda katika milango ya fiqhi kuna ikhtilafu baina ya wana wazuoni. Kuna wanaosema kupangusa maji kichwani wajibu wake ni kukipangusa kichwa chote. Kuna wanaosema angalau upate sehemu kubwa ya kichwa, lakini madhehebu ya Imamu Shafii yeye anasema hata kama utaupaka unywele mmoja Ulio katika hadi raasi, basi inajuzu tayari wewe umeshapaka kichwa. Tumeambiwa hivyo eh? Katika kitabu cha babu kitakutosheleza. Ukitaka zaidi nenda katika Mukaddima, ukitaka nyongeza nenda katika Umdatu Saliki, hujaridhika nenda katika Fathul Muin, kama bado nenda katika Minhaji Talibina, hujatosheka rudi kwa mzee mwenyewe Al-Imam katika kitabu chake cha Al-Ummu, utapata maelezo hayo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wamsahu biruusikum wa arjulakum, alafu muoshe na miguu yenu, ila alkaabaini, pamoja na kaabu mbili. Aimsahu ruusakum, pakeni vichwa vyenu, waghsilu arjulakum, osheni miguu yenu, ila alkaabaini, pamoja na alkaaba mbili, ai maahuma. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema wa faidatul majii bilghaya, faida ya kuleta hii ghaya ila alkaabaini, faida yake nini? Lidaf'i dhannin, kwa kuondosha dhanna, man yahasibuha mamsuha, kwa yule mtu ambaye anadhani mguu na wao unapanguswa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta ilal kaabaini. Hii kuileta ilal kaabaini, alichokusudia kutufahamisha Allah, watu wasidhani hii kukoshwa kwa miguu inaatifiwa katika kupaka kichwa. Wamsahu biruusikum, kiko kisomo watu wanasema wa arjulikum, pamoja na miguu yenu. Kama tulivyotanguliza kudokeza jana, iko madhehebu katika madhehebu za Kishia, wao hawakoshi miguu, wanapangusa maji, wakiatifia haya maneno ya kukosha miguu katika upakaji wa kichwa. Kwa hivyo Imamu Zamakhshari ndiyo anatwambia kuletwa hii ghaya maana yake nini? Lidafi dhanni man yahasibuha mamsuha lianna almasha, kwa sababu kule kupangusa kichwa lam tudrabu lahu ghaya, haikuwekea kikomo kwamba pakeni kichwa mpaka sehemu za masikio kwa mfano, eh? Haikuwekwa hivyo. Ama kwa upande wa miguu imewekwa ilal kaabaini, kama kwamba wazi wake inaatifia aghsilu aidiakum ila almarafiqi wa arjulakum ila alkaabaini. Unaona yalivyokuwa yamekaa sawa, eh? Ile famsahu wamsahu biruusikum, yale maneno yamekaa pale kwa njia tu ya taratibu. Utaratibu wa udhu lazima uende hivyo ulivyoelezwa na Qur'ani, lakini suala la kupangusa ni suala la kupangusa kichwani peke yake, ama uso, mikono na miguu inakoshwa. Tayari hapo eh? Tayib, anatueleza Imamu Zamakhshari, wa fil hadithi, na imethibiti katika hadithi sahihi, wailun lil aqabi, adhabu kali itawapata wale wanaotia udhu, lakini nyuma ya visigino vyao maji yakawa hawayafikishi. Ima wakati mwingine wale waripuaji, akimsikia imamu anamaliza sura anakwenda katika rukuu, kwa hivyo na yeye analazimisha, lazima akaiwahi rukuu hiyo ili apate kuiwahi nguzo hiyo. Kwa hivyo anapiga maji rap rap, Hana uhakika wa maji nyuma ya visigino kwamba yameenea huko. Sasa Mtume anasema ole wao, adhabu kali lil aqabi, kwa wale wanaotawadha wakasahau visigino vyao. Adhabu kali yenyewe nini? Minan nari, watakwenda motoni watu wanaotawadha alafu visigino vyao huku nyuma vikawa havikupata maji. Na kwa sehemu kubwa hilo ni tatizo kwa wanaotia udhu. Uhakikishe unapotia udhu sehemu ya nyuma ya visigino vyako kumepata maji. Tumefahamiana eh? Tunasoma fiqhi kidogo ndani ya Qur'ani. Tayib, anatuelekeza hivyo Bwana Mtume sallam. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii inayozungumza kwamba visigino vipate maji, yaruddu ala alimamia, inawarudi watu wa madhehebu ya Imamia katika Mashia, alladhina yaquluna, ambao wao wanasema bi anna rijlaini, kwamba miguu miwili fardhuhuma almashu lal ghuslu, ghaslu fardhi yake ni kupaka, sio kuikosha. Kwa hivyo maelezo ya hadithi haya yanawarudi kwamba munakosea. Tumefahamiana hapa katika suala la udhu. Mwenyezi Mungu kutupeleka ila almarafiqi, Mwenyezi Mungu kutuelekeza ma'al ka'abaini. Watu wa usulul fiqhi wanatuambia ma la yatimu lwajibu, jambo lolote ambalo wajibu uliotakiwa kuutekeleza hauwezi kukamilika illa bihi, isipokuwa kwa kufanya hilo jambo jengine, fahuwa wajibun, basi jambo hilo nalo ni wajibu. Kama ilivyokuwa huwezi kuswali bila ya kutia udhu, sio? Udhu ni wajibu. Huwezi kuswali bila ya kustiri aura, si ndio? Kustiri utupu wakati wa kuswali ni wajibu. Kama ilivyokuwa huwezi kuswali kama hakuna dharura bila ya kuelekea alqibla, sawa, swala itakuwa haiswihi, si ndio? Basi kuelekea qibla ni wajibu. Ma la yatimu lwajibu illa bihi, jambo lolote ambalo wajibu haukamiliki isipokuwa kwa kufanya jambo hilo, fahuwa wajibun, basi jambo hilo ni wajibu. Kwa hivyo hapa katika udhu hizi aya au hii aya imetuletea nguzo nne. Katika udhu sisi tumezoea furudhul wudhui sitatun, fardhi za udhu ni sita, lakini hapa tumezikuta nne: kuosha uso, kuosha mikono, kupaka kichwa na kuosha miguu. Hizi ni nne. Tunazipata wapi zile mbili? Tunazipata katika hadithi ya Bwana Mtume, tunazipata kupitia hii aya pia. Katika upande wa hadithi, jamhuri ya wana wazuoni wamekubaliana ala anna alwudhua la budda fihi minan niyya, udhu hauwezi kuswihi kwa jamhuri ya wana wazuoni, ni lazima mwenye kutia udhu atie nia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hivyo katika innamal a'malu wanasema jamhur, fadakhala fihi liman, iman inatakania, walwudhuu, udhu unatakania, wassalatu, swala inatakania, wazakatu, zaka inatakania, walhaju, hija inatakania, wasaumu, funga inatakania, wal ahkam, na hukumu mbalimbali zote lazima ipatikane nia.
Kwa maana hiyo tunaipata nguzo ya tano kupitia hadithi ya Bwana Mtume katika zile nguzo sita za udhu. Lakini huu udhu umeelekezwa na Qur'ani, faghsilu wujuhakum, alafu wa aidiakum, alafu wamsahu biruusikum, alafu wa arjulakum. Tumeanziwa na Mwenyezi Mungu kutoka mahala twende pengine, twende pengine. Kwa hivyo hiyo ni taratibu, hiyo ni taratibu ilikuja katika ibada ya hija. Mungu anasema inna swafa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Sasa maswahaba wamezungumziwa suala zima la kutufu baina la kusai baina ya Swafa na Marwa. Tunaanza wapi ya Rasulallah? Mtume akawaambia ibdau kama bada Allah au ibdau bima bada Allah, anzeni kule alikoanza Allah kukutaja. Kwa hivyo tunapokwenda kusai huwa tunaanza Swafa, tukifika Marwa mara moja, tukitoka Marwa tukirudi Swafa mara ya pili, lakini tunaanzia Swafa. Na kwa maana hiyo udhu una nguzo inayoitwa taratibu. Sawa, katika kitabu cha babu, japokuwa wewe hukipendi, lakini anasema nguzo ya sita atartibu, ni mpango, yani kutawadhwa kwa utaratibu uliokuja katika Qur'ani kwa tafsiri ya Bwana Mtume. Anzeni mahala fulani ambako Allah amekuanza, basi ndiyo tunapata tuanze kuosha uso, twende tukakoshe mikono, twende tukapake kichwa, twende tukaoshe miguu. Tusipofata utaratibu huo, udhu hauwezi kuswihi. Ndivyo tunavyoelekezwa eh? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutilia mkazo hilo anasema, kul, sema Muhammad, kullun, kila mtu, yaamalu ala shakilatihi, yani anafanya amali au jambo kulingana na nia yake. Nia yake mtu ndiyo itakayomlipa mbele ya Mola wake. Tumekusanyika hapa, masha Allah, wana darsa, Mungu atulipe kheri. Kiudhahiri sote tumekuja kudarasishana kipi ambacho Allah anatuamrisha na kutukataza, lakini usije ukashangaa siku ya Kiyama kila mmoja wetu akalipwa kwa mujibu wa ule ujio wake hapa. Si kwa maana sote sisi tumekuja kwa lengo moja. Tumefahamiana? Anasema kul kullun, sema Muhammad, kila mmoja yaamalu ala shakilatihi, anafanya jambo kulingana na imani na nia yake. Kwa hivyo hapo tumezikuta nguzo zote sita ambazo wametuwekea wanawazuoni katika vitabu vya fiqhi. Aya inaendelea, wa in kuntum junuba, hiyo hadathil akbar eh? Ikiwa mmesibiwa au mmefikwa na hadathi kubwa, mna janaba. Janaba linapatikana kwa mambo moja kati ya matatu, ima kwa kuteremsha manii, hata kama mtu hakuingilia, labda kamuona mtu mwanamke, hisia zikamjia, mbegu zikatoka, huyo ameshakuwa mujinibu. Au kwa kuzamisha hashafa yake. Hashafa ni ile sehemu ya usoni ambayo daktari anahitani wakati mtoto anapohitaniwa. Ikipotea ile katika sehemu ya siri, iwe ya mwanamke au duburi ya mwanamume au sehemu ya nyuma ya mnyama, vyovyote itakavyokuwa, madamu ikizama sehemu ile ya hashafa, huyo mtu anawajibika kukoga hata kama hakufanya inzali. Hizi ndiyo sababu zinazompelekea mtu kufika katika janaba.
Sasa Allah anasema wa in kuntum junuba, ikiwa mna janaba, fatahharu, mnawajibika kujitwaharisha, jitwaharisheni. Ai in kuntum fi halati janabatin, ikiwa mko katika hali ya janaba, fatataharu, basi jitwaharisheni, bighusli jamii lbadani, kwa kuuosha mwili wote. Na mwili wote kwa maana ya mwili wote, sehemu yoyote kwa mtu anayekoga janaba, ikiwa haikupata maji, maana yake huyo mtu janaba angali nalo. Wale wanaofuga manywele mengi, kama maji hayakuingia katika chini ya zile nywele yakagusa ugozi, huyo mtu janaba bado angali nayo. Na inasemekana Imamu Ali karramallah alikuwa anapenda sana kuweka vinywele vidogo vidogo au upara. Moja ya sababu aliyokuwa inampelekea afanye hivyo, alikuwa anaogopea anapokoga janaba, kama atakuwa na nywele nyingi inawezekana janaba lisitoke. Na Mtume sallama amesema hata ukibaki unywele mmoja wenye janaba, huyo mtu ataadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo mtu anapokoga, kama tulivyoambiwa katika kitabu kule, kwa upande wa mwanamke wa yataahada, anatakiwa kushughulikia sana mkogaji maatifa badanihi, zile sehemu zilizojikunja jikunja katika mwili wake. Unajua wale wenzetu wakisha kujifungua sehemu kubwa ya mwili wao unakuwa makabati na madro, manyama yameshuka shuka. Sasa anapotaka kukoga anatakiwa ajikunjue ili maji yapate kuingia sehemu zote za mwili. Ndani ya makwapa maji ahakikishe yameingia mkogaji, sehemu yake ya siri, zile sehemu ambazo akienda kustanji sehemu zile huwa zinadhihirika kuwa kama ni sehemu za nje. Anapokoga mule mote yawe yamefika maji. Wa in kuntum, ikiwa nyinyi dunuba, muko na janaba, fattaharu. Wa in kuntum mardha, na kama muwagonjwa hamuwezi kutumia maji, au ala safarin, au muko safarini, hapo mlipo hakuna maji. Ai in kuntum mardha wa yadhurrukumul ma'u, maji yakawa kwenu tatizo, au kuntum musafirina, au mkawa wasafiri, walam tajidul maa, na huko muliko mkawa hamkupata maji. Au jaa ahadun minkum minal ghaiti, au mmoja wenu alikuja kukidhi haja kubwa. Ghaiti, haja kubwa, na hasa pale panapoitwa ghait ni ile sehemu anayokwenda kukidhi haja kubwa. Sasa kwa kuwa kile kinachotoka katika mwili wa wanadamu kinaingia pale, ndiyo kikaitwa kile kinachotoka ghait. Lakini ghait hasa ni ile sehemu inayohifadhiwa haja kubwa. Sawa, ndio maana aya imekuja au jaa ahadun minkum minal ghait, au amekuja mmoja wenu akitoka kukidhi haja kubwa. Ai ata min makani albarazi, amekuja kutoka mahala pa kukidhi haja. Au lamastumun nisaa. Hapa katika kipengele cha aya hii kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Kuna wanaosema au lamastumun nisaa kwa maana jamaatumun nisaa, mmewaingilia wanawake. Kwa tafsiri hiyo itakuwa imerudi tena katika ile maana ya janaba, Kwa hivyo janaba ya mwanzo itakuwa ni janaba labda alijichezea zikatoka mbegu, au alimuangalia mtu zikatoka mbegu, au alilala akaota zikatoka mbegu, au ikapatikana kwa njia hii ya kufanya jimai. Lakini madhehebu Shafi'i katika neno au lamastumun nisaa hawaitafsiri katika maana ya jimai, wao wanaitafsiri katika maana ya kumgusa mwanamke, mwanamke ambaye sio maharimu yako. Na mwanamke ambaye sio maharimu yako ni kila mwanamke ambaye unaweza kumuoa. Sawa? Kwa mfano, unaweza ukaona kidogo mboni iko hivyo, lakini nikwambie unayeweza kumuoa mtoto wa shangazi yako, si unaweza kumuoa eh? Mtoto wa mjomba wako, si unaweza kumuoa eh? Mtoto wa baba yako mdogo, si unaweza kumuoa eh? Basi mwanawe mtoto wa baba yako mdogo, ushafahamu? Kwanza huyo mtoto wa baba yako mdogo, huyo wa shangazi, hao wote sio maharimu zako, kwa maana unaweza kuwaoa. Hivyo hivyo mtoto wa dada yako, mtoto wa shangazi, si unaye dada yako mtoto wa shangazi? Yule dada mwenyewe si ulikuwa unaweza kumuoa, na mwanawe aliozaa unaweza ukamuoa. Yule mtoto wa shangazi yako akawa mkweo. Kwa sababu gani? Maadamu ulikuwa unaweza kumuoa mama yake, unaweza kumuoa yule mwanao. Umefahamu? Ehe. Kwa hivyo usije ukamshika mtoto wa dada yako binamu ukasema huyu mimi anitengui udhu. Kwa nini? Huyu mtoto wa shangazi yangu, mama yake yeye na baba yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Huyo mtoto wa shangazi yako yeye mwenyewe unamuoa humuowi? Kama unaweza kumuoa basi unaweza kwenda kumuoa mpaka mwanawe. Lakini kwa sisi wa Afrika ukipeleka posa utakuwa huna maana kwenu kote Makunduchi. Umefahamu? Huyu hana adabu eh? Haiti anataka kumuoa mtoto wa dada yake. Watasema hivyo, si ndio? Basi linda heshima yako, usipeleke posa kwa mtoto wa dada yako binamu. Umefahamu eh? Heshima ni kitu muhimu, sio tu ukaona sheria hiyo. Sheria imeruhusu kuwa ni halali, sio kwamba lazima ufanye. Alilmu wal maarifa, sawa? Tayeb. Hivyo basi anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, au lamastumun nisaa, tumesema hapo pana ikhtilafu eh? Falam tajidu maa, katika hali zote hamkupata maji. Fatayammamu sa'idan tayyiba, mtu akiwa na janaba anaweza akaondosha janaba kwa kutayammam. Sawa? Mtu ikiwa hana udhu anaweza akapata udhu kwa kutayammam, na akisha kutayammamu mtu kwa ajili ya janaba tayari anakwenda kuswali, hatayammamu tena wakati huo huo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda nataka nikaswali? Hapana. Ukisha kutayammamu ushapata ule udhu. Ukisha kukoga janaba, kama hujajigusa sehemu zako za siri, tayari unaweza kwenda kuswali, isipokuwa ni sunna kabla ya kukoga janaba kutia udhu. Sawa. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ay walam tajidu almaa ba'da talabihi, baada ya kuyatafuta, baada ya kuyatafuta. Faqsudu turaba, hapo tena ukusudieni mchanga tahira, ulio safi, litayammumi bihi, kwa ajili ya kutayammam. Na mchanga safi, usiende pwani kwenda kutafuta mchanga pale nje. Ukitoka maadamu hujaukuta una najisi, ule pale tayari ndio ushakuwa safi. Ushafahamu eh? Usijisumbue, ule pale ndio ushakuwa safi. Unakusanya, unapiga pigo la kwanza, na waitu stibahata fardhi salati, unaanza kutiania toka unapiga na waitu stibahata fardhi salati, hiyo ndiyo nia yake. Unakung'uta tena, unapiga tena.
Unapangusa mkono huu unamalizia hapa, unapangusa mkono huu unamalizia hapo. Wewe tayari kama ulikuwa huna udhu ushakuwa na udhu, kama ulikuwa una janaba ushatokwa na janaba. Tumefahamiana? Wale wanaofunga funga maplasta bendeji wakaja wakaswali wakenda wakati ya udhu kule, alafu zile bandeji zao ikawa hawakuzifungua kupitisha maji, wale hawana udhu. Ili wawe na udhu pale palipofungwa bandage, kama ni mahala pa kukoshwa, kama tulivyosema mguu ila almarafiki, sio ila alkaabaini, mkono ila almarafiki, kafunga hapa mtu, basi ili awe na udhu atie udhu, akoshe huku kuliko kuwa hakuna bandage, akoshe na huku kuliko kuwa hakuna bandage. Asiende kukosha mkono huu kwanza, ende akachukue mchanga, atayammam istibahata fardhi salati, apanguse na mkono na mkono huu kwa ajili ya hapa alipofunga bandage, alafu ndo aendelee kukosha mkono huu. Tunaelewana? Tayib. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Tayyiba ni kwa maana mchanga uliotahara, eh? Famsahu biwujuhikum, wakati wa kupangusa panguseni nyuso zenu, wa aidiakum biwujuhikum wa aidikum minhu, na mikono yenu panguseni kutokana na mchanga huo. Na hapa pana ikhtilafu katika kupangusa uso na mikono. Hii mikono kuna ikhtilafu baina ya madhhab. Kuna wengine wao wanasema mikono Mungu amesema bwana, asariqu wasariqa faqta'u aidiyahuma. Anakatwa wapi mtu akiiba? Anakatwa hapa. Kwa hivyo ile kupangusa mikono wanapangusa hapa, lakini sisi mashawafii na Ahmad Hanbali, hayo madhehebu hayo Maliki, wao ni lazima kama ilivyokuja katika udhu wa maji ma'al marafiq, kwa kuwa tayammum ni badala ya udhu wa maji, kwa hivyo na mchanga nao ufike mule mulimoelekezwa katika udhu wa maji. Tayari? Tayib. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hataki kuwasumbua, huku kuelekezeni fanyeni hivi fanyeni hivi. Mwenyezi Mungu hataki kuwasumbua. Ma yuridu Allahu, hataki Mwenyezi Mungu liyaj'ala alaykum min harajin, ay ma yuridu bima farada alaykum min alwudhu'i, hataki Mungu kwa kile alichokiwajibisha kwenu ambacho mukitaka kuswali muwe na udhu, mukiwa na janaba mutayammam. Hataki kwenu subhanahu wa ta'ala ma yuridu bima farada alaykum min alwudhu'i walghusli watayammumi tadhiqan alaykum, kuwasumbua na kuwaangaisha. Hataki hivyo Mungu. Walakin yuridu, lakini anachotaka Mungu, liyutahhirakum, Mungu anataka awataharishe. Angalia hayo maji tunayokosha usoni, tukakosha mikononi, tukapaka kichwa na tukakosha miguu, jimwili zima hilo, kwa kuwa tumetekeleza amri ya Allah, Mungu anasema ameshawafanywa kuwa tahara. Shafahamu kwa kutekeleza tu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ndogo ya mwili ndiyo inayokoshwa na mtu anaruhusiwa kwenda kusimama kuswali. Kwa hivyo kutekeleza udhu sio kule kutekeleza udhu kwenyewe, bali ile kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ndiyo lenyewe hasa hilo. Umefahamu? Tayib. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Walakin yuridu, lakini anachotaka Mungu, liyutahirakum, Mungu anataka kuwataharisha, waliyutimma ni'matahu alaikum, ili Allah akamilishe neema zake kwenu, la'allakum tashkurun, ili mkikamilishiwa hizo neema mpate kushukuru. Allah anapenda sana kushukuriwa. Mungu anapenda sana kushukuriwa. Sasa kwa nini Mungu anatupenda tuwe watwahara, tuwe wasafi? Kwa sababu Mungu anawapenda watu matwahara, watu wasafi. Katika Masjidu Quba Allah anateremsha aya kwa mtume wake, anamwambia la masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi, ule msikiti wewe ndio mustahiki kwenda kusimama kuswali, usende ukaswali msikiti wa wanafiki. Kaswali msikiti ule. Kwa nini? Fihi rijalun, ndani ya ule msikiti kuna watu, kuna mabwana, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kuwa wasafi na kujitaharisha. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuhibbu almutahirin, anawapenda Mwenyezi Mungu wale watu wenye kujitaharisha. Kwa hivyo Mungu anapotutaka tuwe wasafi, maana yake anatuweka katika njia tupate mapenzi yake. Sawa? Anatutaka tupate mapenzi yake Allah, na mapenzi ya Allah wanayapenda watu, wanayapata watu wenye kujitaharisha, watu wasafi. Hivyo ndivyo anavyotuambia Subhanahu wa Ta'ala, eh? Kwa hivyo ndio anatuamrisha tutie udhu. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Na hata sunna ukimaliza kutia udhu unaomba dua, eh? Dua gani ile? Allahumma waj'alni min ibadika salihin, waj'alni min ibadika, wallah. Lakini kwanza Allahumma ja'alni minal mutatahhirina, niwe katika watu wasafi. Peponi hawaingii isipokuwa watu wasafi. Radhi za Mungu hawatozipata isipokuwa watu wasafi. Kwa hivyo anatuelekeza hivyo Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia bal anachokitaka Mungu, yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun, ay yutahhirukum minadh-dhunubi. Kupitia kutia udhu Allah anataka wataharishe na madhambi, wa adnasil khataya, na aina mbalimbali za makosa, biludhui watayammumi. Makosa haya Mungu anayafuta kwa kutia udhu. Na hadithi ya Mtume sahihi imekuja, unaposukutua maji katika mdomo wako, mambo ya sunna hayo, eh? Ukiyatema yale maji, unatema na madhambi yaliyofanywa kupitia mdomo wako. Ukipandisha maji katika pua yako, alafu ukiyapenga, unapenga dhambi ulizozipata kupitia pua yako. Ukiosha uso, madhambi uliyoyapata kupitia katika uso wako yanaanguka na tone la mwisho litakaloanguka katika maji uliyokoshea udhu. Ukiosha mkono wako, tone la mwisho litakaloanguka katika mkono wako linaanguka na dhambi lililobakia katika mkono wako, kwa viungo vyako vyote. Kwa hivyo kwa kutwa moja chukulia unatia udhu mara tano. Ndiyo maana Bwana Mtume swala akaifananisha na mto, ikawa mto wenyewe umepita mbele ya nyumba yake, alafu na yeye akawa anakoga mara tano kwa siku. Huyu mtu atabakia na uchafu? Maswahaba wakamwambia haiwezekani. Akawaambia basi huo ni mfano wa swala. Mtu anayeswali swala tano, ikifika wakati wa Isha kwenda kulala, akisha swali ya Isha analala hali ya kuwa maghfuran anhu. Tumefahamiana? Tai.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana kupitia udhu anataka atufutie dhambi zetu, eh? Tayeb. Ayuridu bima faradha alaykum min alwudhu'i walghusli wattayammumi hataki tadyiqan alaykum walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Ay yutahhirakum min adh-dhunubi wa adnasi al-khataya bilwudhu'i watayammum waliyutimma ni'matahu alaykum. Mungu anafanya haya ili akamilishe neema zake kwenu. Neema zenyewe bibayani sharai lislam, anafanya hivi kwa kuwabainishia sheria za Uislamu. Kila Muislamu anatakiwa sheria hizi azijue. Bibayani sharai lislam walitashkuruhu ala ni'amihi, na ili nyinyi mumshukuru Allah kwa neema zake alizowaneemesha subhanahu wa ta'ala, allati la tuhsa, neema ambazo hazidhibitiki. Neema za Mungu kwetu ni nyingi. Wadhkuru ni'mata Allahi alaikum, alafu siku zote zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Wadhkuru ni'mata Allahi alaikum, zikumbukeni neema za Mungu kwenu. Wa mithaqahu, alafu kuna mikataba muliokatibiana naye Allah. Kila mmoja wetu ajue baina yake na Allah kuna mkataba. Wa mithaqahu, kumbukeni mikataba yake Mwenyezi Mungu, alladhi, mikataba ambayo wathaqakum alaihi, wathaqakum, ambayo Mungu amefungamana na nyinyi bihi, kwa mikataba hiyo. Idh qultum, pale mliposema, sami'na, sisi ya Rabbi tumesikia, wa ata'ana, ya Rabbi sisi ni watiifu, tutatii maneno haya muliyasema wenyewe. Walmithaq, na mithaqi hii, mkataba huu, unaweza ukashangaa lini tulionana na Allah tukasainiana naye. Katika Suratul A'rafi Allah anatukumbusha, wa idh akhadha rabbuka min bani Adam, kumbuka alipochukua Mola wako kutoka kwa kizazi cha Adam, min dhuhurihim, wakiwa katika migongo ya wazazi wao, dhurriyatahum, alichukua ahadi kwa watoto wao, wa ashhadahum ala anfusihim, alafu akawaweka shahidi wao wenyewe, akawauliza alastu birabbikum, na kuulizeni, mie sio Mola wenu, mie sio Bwana wenu, mie sio muabudiwa wenu, mie sio ninayewahudumia na kuwashughulikia? Qalu bala, sisi sote tulimwambia Mwenyezi Mungu hapana, wewe ndio Bwana wetu, wewe ndio muabudia wetu, wewe uko peke yako, huna mshirika. Shahidina, sisi tunashuhudia na tunathibitisha. Tulimwambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia alifanya hivyo? Antakulu yaumal qiyama, ili msije mkasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha, sisi tulikuwa kutokana na makubaliano haya ghafilin, tulikuwa si hatuyajui. Kwa hivyo Mungu ameyakumbusha tena katika Suratul A'raf, na hapa Mwenyezi Mungu anatukumbusha wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Mungu amewaneemesha neema nyingi, wa mithaqahu, lakini kumbukeni mkataba mulioandikiana naye Allah subhanahu. Kuna mkataba tumesainiana naye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, mkataba ambao wathaqakum bihi, Mungu amekatibiana na nyinyi kupitia mkataba huo. Idh qultum, pale mliposema, sami'na, sisi tumesikia, ya Rabbi, Wa ata'na, na tumetii. Alkhitabu lilmu'minina, wanaozungumzwa hapa waumini. Wa ni'matu huna, na neema anayotutaka Mungu tuikumbuke hapa, ni'matul islami, Ni neema ya Uislamu. Hii ni neema kubwa. Kuna miprofesa huko haimjui Mungu, inaona maajabu mbalimbali kiutaalamu waliopewa na Mungu, Lakini kukiri wakakubali kwamba Allahu ahadun hawakubali. Sisi hii wala la hoi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha neema hii. Kuna jamaa zake Bwana Mtume, anazaliwa Bwana Mtume, wamemuona, ukweli wake wanaujua, uaminifu wake wanaujua, lakini mpaka Mtume amefika kufa hawakumwamini Bwana Mtume kuwa ni mtume, hawakuipata neema hiyo, Ndio wakati mwingine Allah anawakumbusha kule Madina baina ya Ausi na Khazraji, anawaambia wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daa, nyie mulikuwa mahasimu Ausi na Khazraji, faallafa baina qulubikum, Allah ndio aliyezifanya nyoyo zenu zizoeane na zirudi ziwe pamoja. Fa asbahatum bini'matihi, mukawa nyinyi kupitia neema za Allah. Neema yenyewe hapo ni Mtume Muhammad, Kupitia Mtume Muhammad, fa asbahatum bini'matihi ikhwana, mmekuwa ndugu. Ajabu kubwa sisi eti wafuasi wa Mtume Muhammad, alafu vimekuja sijui vyama, zimekuja sijui timu, zimekuja sijui ukwetu, zimekuja eti hatuelewani, hatuzikani, hatuendeani mazikoni, hatuuziani kwa mambo ya kipuuzi ya dunia, wakati Mungu anawazungumza Ausi na Khazraji, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya ujio wa Mtume Muhammad. Sisi Mtume Muhammad tunaamini sote ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu tunauana kwa mambo yasiokuwa na maana, tunakosa kuuziana kwa mambo ya kipumbavu. Tangu umeanza kupendelea Yanga, hebu elezea mafanikio yako uliyopata. Unamhasimu mtu wa Simba, wewe si mpenzi wa Yanga, mpaka siku za Pasaka unakwenda bara, si ndio? Kwa sababu ya Yanga yako. Elezea mafanikio uliyoyapata. Unawahasimu ndugu yako kwa klabu ya Yanga, wanafaidika wengine huko. Unawahasimu ndugu zako kwa sababu wewe unapendelea Malindi. Maana yake ni wadhkuru, Waislamu kumbukeni ni'matallahi alaikum, neema za Mungu alizowaneemesha juu lenu. Idh kuntum aadaa, kama mlikuwa maadui huko, faallafa baina qulubikum, Mungu akawazoesha akawaleta wote mnatamka shahada, si ndio? Shahadu an la ilaha illa Allah, shahadu anna Muhammadan rasulullah, si ndio? Asbahatum bi ni'matihi ikhwana, Mungu anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kabla ya kuja Mtume Muhammad wote mlikuwa pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Fa anqadhakum minha, Mungu akawaokoa kupitia kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnarudishwa nyuma kwa habari ya Simba na Yanga, mnarudi katika shimo la Jahannam, mnagawiwa. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Mungu kwenu. Wa mithaqahu, lakini zikumbukeni na ahadi mulizokubaliana naye Allah. Sisi sote tuna mikataba na Allah subhanahu. Inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali, si ndio? Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Tumebeba amana, tumeibeba amana mbele za Allah. Tutaswali ya Rabbi, tutafunga ya Rabbi, hatutakushirikisha ya Rabbi. Huu ni mkataba. Innahu kana dhaluman jahula, kwa kuwa mwanadamu hatekelezi mkataba. Dhaluman jahula, anajidhulumu maskini mjinga. Tunakwenda pamoja, eh? Mkataba huo wa athaqakum bihi Idh qultum sami'na wa ata'na. Alafu aya inamalizia anasema Allah, wattaqullaha, katika maisha yenu yote ishini na takwa, ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wattaqullaha, ili neno tunalisoma kila siku, lakini tunalitaka lithibiti katika nyoyo zetu. Wattaqullaha ni amri hiyo kutoka kwa Allah, wal amru yaktadhi alwujuba. Wattaqullaha, ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, tekelezeni amri za Mwenyezi Mungu, yaepukeni makatazo ya Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur, lianna Allaha ya'lamu ma fi sudurikum, Mungu anayajua muliyoyadhamiria katika nyoyo zenu, munayoyafanya na kuyakusudia ndani ya nyoyo zenu. Mungu anakwambieni wattaqullaha, muogope Mungu. Hiyo mikakati yako na mipango yako hiyo Mungu anaijua, anaijua. Kwa hivyo ishi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ay ittaqullaha fa innahu alimun, Mungu anajua bikhafaya nufusikum, yale yaliyofichikana katika nafsi zenu. Fayujazikum alaiha, Mungu atawalipa kwa mambo hayo. Mungu atawalipa, na malipo ya Mungu kwa sehemu kubwa ni akhera, na hakuna kujirekebisha huko wala kuomba msamaha huko. Msamaha unaombwa hapa duniani. Katika aya ya 4 iliyoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasema enyi mlioamini, kunu qawamina lillahi, simameni kwa ajili ya Allah katika kila jambo. Kunu qawamina lillah, ukiwa unasimamia msikiti kuwa qawamina lillah. Ukipewa usheha mtaani, kunu qawamina lillah. Ukipewa uwaziri, kunu qawamina lillah. Ukipewa nafasi yoyote, kunu qawamina lillah. Ukiwa mfanyabiashara, simama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, maelekezo haya wanaambiwa waumini. Kwa hivyo mtu akiwa katika nafasi akawa anaiba, maana yake kajitoa katika imani, eh? Maana hii amri wanaambiwa nani? Waumini ndio wanaoambiwa kunu qawamina lillahi, ay kunu mubalighina fil istiqama, kuweni mmefika kiwango cha juu kabisa katika istiqama, kuthibiti katika twaa ya Mwenyezi Mungu, eh? Bishahadatikum lillahi, eh? Kwa shahada yenu kwa ajili ya Allah. Wasighatu qawam, tamko hili lilmubalagha. Alafu shuhadaa bilqisti, na mnapokwenda kutoa ushahidi toeni ushahidi kwa uadilifu. Mkitoa ushahidi, nendeni mkatoe ushahidi vile ulivyoshuhudia. Usiende kutoa ushahidi kwa shinikizo. Wewe tunakufanya uwe shahidi, sema mimi nimeshuhudia, utakuwa ushamaliza kazi. Muogope Allah. Kunu qawamina, simameni kikweli kweli katika twaa ya Mwenyezi Mungu lillahi, lakini shuhadaa bilqisti, muwe mashahidi kwa uadilifu. Ai tashhaduna, muwe mkitoa ushahidi bila adili, kwa uadilifu. Ukenda ukatoa ushahidi wa uongo, elewa wallahi wa billahi utakwenda motoni, hakuna wasiwasi yoyote. Wala usijitengenezee mazingira ya kusema manake manake, madamu umekwenda kinyume na amri ya Allah, wallahi Mungu atakuchoma. Kunu qawamina lillah, simameni kikweli kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo simama kwa ajili ya Allah na Mungu atasimama kwako wewe. Shuhadaa lillah, wala yajrimannakum, wala nyinyi musikokotwe waumini, musiburutwe waumini, musilazimike waumini. Yajrimannakum shanaanu qaumin, na ukorofi waliokufanyieni watu nyinyi, ala alla taadilu, ikakulazimisheni nyinyi na nyinyi mukose kufanya uadilifu. Umefahamu eh? Inawezekana katika mazingira yetu ya dunia haya mtu alikuwa na nafasi fulani akakutesa kweli kweli, pengine akakufanya ufukuzwe kazi, pengine akakupigisha makwaju sawa sawa, na ukajua hasa makwaju haya nimeyapata kwa sababu fulani, ndio aliyefanya mimi nipigwe makwaju haya. Lakini Waswahili wanasema Mungu si Asumani, sio? Ukaja ukazolewa huko siku za usoni, na wewe Mungu akakupeleka ukawa juu kuliko alipokuwa yeye. Sawa, umefahamu eh? Sasa Mungu anakwambia wewe usije ukalipiza. Ndio, wala yajrimannakum shanaanu qaumin ala alla taadilu, ukorofi waliokufanyieni watu huko kabla, nyinyi usiwalazimishe kutokufanya uadilifu. Mungu anasema hata kama mulidhulumiwa nyinyi, iidilu, kuweni waadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Uadilifu unamsogeza mtu katika sifa ya uchamungu. Sogeeni hapo, hapana kulipiza kisasi. Mimi nikipata na mie mtanitambua, mimi nikishika na mie mtanikoma. Ya nini hayo? Mungu hataki. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, ubaya mliofanyiwa na watu, ukorofi mliofanyiwa na watu usiwasukume ala alla taadilu, kwamba nyinyi musifanye uadilifu eh? Ai la yahmilannakum shiddatu bughdhikum, zile chuki zenu na hasira zenu, lil'adai, mnazowachukia maadui zenu, ala tarki aladili fihim wal'itidai alaihim, kwamba zikawapelekea tena, kwa sababu walikufanyini ubaya maadui zenu, nyie na nyie muwalipizie ubaya, msiwafanyie uadui. Hapana, isiwe hivyo, msiwafanyie uadilifu, isiwe hivyo eh? Mungu anaagiza iidilu, waumini Waislamu kuweni waadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hilo linamsogeza mtu katika uchamungu. Wattaqullaha, na katika maisha yenu bado muishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Maadamu Mungu kashakataza, ishini na maelekezo ya Mungu. Wattaqullaha, ishini na mudumu kuishi na takwa ya Allah. Inna Allaha, lianna Allaha, kwa sababu Mungu khabirun bima taamalun, anayajua yote mnayoyafanya. Hata kama mnayafanya kwa siri huko, Mungu anayajua mikakati na mipango yenu, Mungu anaijua. Wala usidhani kama unajificha labda Mungu hakuoni. Hapana, inna Allaha khabirun bima taamalun, anayajua yote. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema wa fi hadha, katika maelezo ya aya hii, tambihun adhim, kuna zinduo kubwa sana, tunazinduliwa waumini, ala anna aladla, kwamba uadilifu idha kana wajiban maa alkufari, ikiwa tunawajibishiwa kuwafanyia uadilifu makafiri, alladhina hum a'daullah, ambao makafiri ni maadui wa Mwenyezi Mungu, wakana bihadhihi sifa, na wakawa katika sifa hii minal quwa, katika nguvu, famadhannu biwujubihi maa almu'minina alladhina hum awliyauhu wa ahibbauhu, ikiwa tunalazimishwa kuwafanyia uadilifu makafiri eh? Kafiri usimuonee kwa sababu tu ukafiri, haki yake aipate. Ikiwa tunalazimishwa na Mungu kuwa maadilifu kwa makafiri, je, kuwa muadilifu kwa Muislamu mwenzio? Sijui umemfahamu hapo? Ehe, tunamalizia waada Allahu alladhina amanu, Mungu amewaahidi watu wenye sifa ya imani eh? Waamilu salihati, alafu wakafanya matendo mema. Matendo mema ndiyo huko kuishi na amri za Mwenyezi Mungu eh? Waada alladhina amanu, Mungu amewaahidi waumini, waamilu salihati, na wenye kufanya matendo mema. Ay waada Allahu almu'minina almutiina, waumini watiifu eh? Amewaahidi nini Allah? Lahum maghfiratun, wamethibitikiwa na msamaha, Wa ajrun adhim, na malipo makubwa sana. Ay lahum fil akhirati maghfiratun lidhunubi wa thawabun adhim wa huwa aljanna. Waumini ni watu wa peponi. Allahumma ja'alna mu'minin waj'alna min ashabil janna. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru wakaamua muongozo huu si lolote si chochote, wakadhabu biayatina, aya zetu wakazikadhibisha. Ulaika ashabul jahim, hao ni watu wa motoni. Tutakuja katika ya ayyuhalladhina amanu ya tano, udhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Inshallah darasa yetu itakuwa hapo. Maashara al-ikhwan, ndugu zangu, haya maelekezo ya Mola wetu kwa hakika hasa hatuyafikii katika kuyafahamu kwa sababu ya uchache wa ilmu ambao tulionao, lakini hapo ambapo Allah anatufikisha mimi na nyinyi ndugu zangu, tupashike, tupafanyie kazi. Alafu tena Mungu akituletea mwana wazuoni mwingine mkubwa, tutakwenda kuongezea hichi kirobo tulichokipata. Lakini wallahi hichi tunachokisoma tukifanyie kazi. Lazima tuogope, lazima tuone kwanza, tuiangalie dunia yenyewe na hali ilipofika. Hali tuliyofika ni ngumu mno. Mimi naweza nikasema kama ingelikuwa wakati ule wa Dhulqarnaini, umefahamu? Ingelikuwa wakati ule wa Dhulqarnaini. Dhulqarnaini si unamsikia, unamjua Dhulqarnaini katika sura gani? Al-Kahfi, eh? Alikwenda Dhulqarnaini mpaka akafika kwa watu huko, wakamwambia mzee, umekuja alhamdulillah, inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardhi. Tuna watu makabila mawili ya Ajuja na Maajuja, kazi yao ni kufanya fisadi tu. Basi ingelikuwa wakati ule wa Dhulkarnaini anapatikana leo, na sisi tungenyanyua mikono tukamwambia ya Dhulkarnaini, inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardhi. Watu wakipewa ofisi zao wao wanakula, mtu akipewa shirika lake yeye anakula, mtu akipewa hichi chake yeye anakula, au wote akina ya ajuja wa maajuja hao. Lakini tunamgoja Dhulkarnaini aje tumwambie inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardi. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka. Allahumma ya rabbi nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ya rabbana ala alqaumi adh-dhalimina. Allahumma kun lana wala takun alaina warudda kaida a'daina fi nuhurihim. Allahumma mazziq jam'ahum washattit shamlahum. Allahumma mazziq jam'ahum washattit shamlahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma man arada bina bisu'in Allahumma fa'ami basarahu ya rabbal alamin. Allahumma man arada bina bisu'in fa'ami basarahu ya rabbal alamin wa ad'if quwwatahu ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.